Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Frank, mwanachama wa Yanga ambaye anatokea Tabata. Natokea kundi la wakali wa VIPB ambalo lina support Yanga popote ilipo. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka nafikia umri huu kuna kitu cha kuzungumzia kuhusu Yanga Afrika. Sana sana ni mazuri tu kwa sababu nikiwa kama mwanachama of course nina furaha kubwa sana kwa sababu tayari tunakwenda kuchukua ubingwa wa 30. Ubingwa huu sio haukuja kiwepesi hivi. Watu wamepambana, umeona mashabiki tumepambana, viongozi wamepambana, wachezaji wamepambana, kila mtu kacheza pati yake, lakini mwisho wa siku bahati imekuja kuwa kwetu. Niwaambie tu wapinzani wetu, huu moto bado haujazima, unaendelea kuwaka. Msimu ujao tena tunachukua ubingwa mpaka watu waambie maana ya kusema wao ni timu kubwa ni ipi. Kwa sababu huwezi kuwa timu kubwa usajili unafanya vibaya, huwezi kuwa timu kubwa mashabiki wao wenyewe wanaanza kutukana mitandaoni, huwezi kuwa timu kubwa alafu hamjawahi kuwa pamoja. Mimi niwaambie tu kombe tayari limeshaondoka, limeshakwenda Jangwani. Tumewachia kombe moja tu, kombe la Feitoto ambalo na uhakika ili kombe la Feitoto watahakikisha wamelichukua kwa sababu kuna kombe la Feitoto. Tumesikia msemaji wa upande wa pili wakizungumzia mabaya, wakizungumzia uzuri wa kombe la Feitoto, hao watalipata, waendelee kupambana.
Pengine ina maana gani kwa mashabiki ubingwa wa 30 mfululizo?
Ni furaha. Unamuona mwanangu Kudaboi hapa, unamuona ndugu yangu hapa wanashaini. Of course sio jambo dogo kwa sababu hao nao waona ni support. Eh bana, Mtibwa ashuke au abaki?
Ashuke. Anastahili.
Kwa hiyo
Na vile kuna watu wamekosa ajira kwa ajili ya ile pichi. Kwa badilisha ile shamba ile kadi na kwa tatu.
niwaambie ndugu zangu kwamba Yanga ilivyo sasa hivi sio timu ya kubeza. Tumeona tukiisumbua South Africa, tumeona tukisumbua Misri huko, tumeona tukisumbua huko Algeria huko. Kwa hiyo wale waliozoea kucheza nyumbani tu, hamna. Tunakwenda kuleta kombe la Afrika hapa kwa mara ya kwanza Tanzania hapa.
Katika mambo yote ukiangalia namna ambavyo timu yetu ilivyo, msimu ujao tuna uhakika tena wa kubeba ubingwa kwa mara nyingine. Hapo hatupepesi macho. Wachezaji quality iliyopo na namna ambavyo usajili utakavyokuwa, ina maana tutaenda kuongeza quality tu kidogo kwa ajili ya kuendelea na mashindano ya kimataifa, kuvuka robo finali kwenda semi final. Lakini naamini kwa timu hii ambayo iliweza kumsumbua Mamelodi Sundowns na tukaondoka kwa dhuluma, naamini timu bado ina uwezo wa kufanya consistency ya kuchukua makombe ya ndani. Ukiangalia wapinzani wetu wa ndani ndio kama hivyo, maji kupwa maji kujaa. Yule mwingine bado kocha anaye Mgunda hajui pa kuanzia wapi, aanze na Mgunda au aanze na kocha mwingine wa kimataifa. Mpaka sasa hivi hawajaelewa. Wale wapinzani wetu wengine ambao ndo wanalilia kiatu nao ndio hivyo hivyo, bado hawajaeleweka kwamba kwenye mafanikio ya mpira wa nchi wanataka kombe au wanataka kuuza wachezaji. Kwa hiyo kilichobaki tunaona yani uhakika wa kwenda kubeba ubingwa wa msimu ujao uko pale pale, na tutabeba makombe haya mpaka mama atoke madarakani.
Mnakuwa alama 6 kwa upande wenu wa jadi. Hii inaashiria nini? Alama 6 kutoka kwa Simba mnakuwa mabingwa.
Sio tu alama sita, ni alama sita yenye magoli saba. Alama sita yenye magoli saba, lakini ni timu zote za ligi kuu Tanzania bara zimechangia ubingwa wetu, kwa sababu hakuna timu ambayo tumecheza nayo hatujamfunga. Kwa hiyo kila timu tumeitandika kadri inavyowezekana, na nyingine tumegawana nazo alama, lakini yani nyingi zilizopo zimetugaia ubingwa kwa kuwafunga nje ndani, na akichangiwa na Kolo Dunduka, kwa sababu akisema ubingwa huu labda una labda mbeleko na nini, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe tumecheza naye, tumempiga nje ndani, katuchangia magoli saba. Ni magoli mengi, inawezekana hata vilabu vingine havijachangia na magoli kama hayo. Kwa hiyo ni ubingwa wa halali ambao wananchi tunapaswa kutamba kuanzia leo mpaka msimu utakapoanza. Sasa hivi kilichobaki ni kuvaa zile t-shirt zetu za ubingwa, na kilichobaki ni maandalizi ya msimu ujao, kujua wiki ya mwananchi na kujaje kwenye usajili, tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa.
Kuelekea nusu fainali yenu ya FA pale Arusha, mkiwa tayari mnakwenda kupigwa paredi ya ubingwa.
Ana brother, nikwambie kitu kimoja katika usirias wetu sisi mashabiki hapa, kama bado shughuli haijaisha. Shughuli haijaisha kwa sababu tunahitaji kuwa mabingwa wa makombe yote ya ndani na nusu finali inatusubiri Arusha. Tutaanza safari leo kuelekea Arusha. Sisi yani vingungu, yani sisi ni wajeuri kweli kweli. Yani hawa wachezaji kama wanarudi da, wao warudi, sio watatukuta Arusha. Sisi tunaondoka hapa tunatangulia Arusha. Tunaitaka ile ndoo. Kwa hiyo Ihefu aje Arusha akijua kwamba tayari sisi ni mabingwa. Na hizo mechi zinazobakia za ligi kuu, basi ikiwezekana wawe wastaarabu tu, wapange mistari yao vizuri na kutupigia makofi, kwa sababu bingwa lazima aingie kwa heshima.
Ndio.
Hatuwezi kuingia kwenye mechi ambayo tunaingia ligi eti wachezaji nao wametangulia kwenye benchi. Hapana, wakae mistari na kwenye vibanda umiza mashabiki wengine.
Na nyie mkae mashabiki wa Yanga wakiwa wanaingia kwenye vibanda umiza kwenda kuangalia game, wapigie makofi kwa sababu ubingwa mara 30. Ndugu yangu, Real Madrid juzi umetoka kushangilia ubingwa mara 36 juzi tu wa ligi kuu ya Hispania. Kwa hiyo kufika ubingwa mara 30 sio kitu kidogo. Kama wanaona ni rahisi wafike na wao. Sababu tumeshamalizana na ubingwa. Lililobaki kwenye ligi kuu Tanzania bara ni kiatu cha dhahabu na MVP wa ligi kuu Tanzania bara. MVP atabaki kuwa Stephane Aziz Ki ambaye amewezesha Young Africans kuwa mabingwa wa msimu, lakini pia kwenye mashindano yote ameweza kutoa assist nyingi na magoli mengi. Kilichobaki kwenye hicho kiatu cha dhahabu, kwa sababu mechi zimebaki tatu, takriban mechi tatu. Hizo mechi tatu Aziz Ki anamaliza top scorer. Hiyo ni ya nini nini? Hiyo ni ya anamaliza kwenye
Hiyo kazi ambayo imebakia Yanga.
Yaani hiyo kazi iliyobakia ligi kuu, kazi iliyobakia ni kazi ya kiatu cha dhahabu, na hicho kiatu tutakibeba. Yaani wala msiwe na wasiwasi nacho. Azam atakuwa anashinda mechi zake, lakini wetototo atakuwa afungi. Yaani Azam watashinda mechi zao ili Kolo amalize nafasi ya tatu, alafu sisi tutamaliza kama mabingwa na kiatu kitakuwa cha kwetu, MVP wa kwetu, golikipa bora wa msimu wa kwetu na kiungo bora wa kwetu. Si ndio timu bora, mashabiki bora, uongozi bora, pia mnataka nini kingine?
Mechi zilizobaki.
Yaani kama umenuna wewe nuna. Mashabiki bora.
Wananchi wanaita. Bwana, kila la heri, hao ndio wananchi.
Pamoja pamoja sana.
Uko vizuri?
Tuko vizuri.
Nimaliza
Yaani kama kawaida hatuna pressure yote. Na ndio maana tuliwaambia kwamba sisi hapa sio watu wa mchezo. Ukitangulia goli moja kama umemchokoza mamba, sawa?
Kweli kabisa.
Sisi tunapiga nje ndani, sio mchezo. Tawi la Yanga Dakawa.
Nimekuja kuimaliza kazi.
Tumemaliza kila kitu. Mechi zote zilizobaki hizi tatu zilizobakia tunamsimamisha Azizi akala Batista ili achukue nini kiatu. Yaani shida yake ni yaani kila mechi mpaseni Azizi. Amekosa, amefunga mechi zote. Mpeni Azizi. Sisi yule yule. Acheze na Batista. Leo subiri bila tu. Asihangaike. Anakwenda Batista. Mbili akaenda Batista. Yeye ni kufunga tu. Mechi zilizobaki. Tumefungwa, tumefanyaje? Azizi atie goli. Tumemaliza.
Kiatu pia kiende kwa
Yaani kila kitu, beki bora, mfungaji bora, au bora, nani bora, bora, kocha bora, hadi rais bora. Injinia, vitengo vyote apewe bango tu. Tunasubiri bango pale upande wa pili pale kwa Kariakoo pale.
bango la nini?
Tunatia bango, bonge la bango. Bango la mchezaji huyo. Baba hata siri yangu bwana, nikizungumza wenzetu watabia kulia.
Unafikiri atakuwa ni nani?
Tumeweka kodi tu, hiyo wanajua kinachofuata.
Akiba
Wanajua kinachofuata.
Pigo lingine
Wameongea tena kubwa. Sio hiyo tu. Ya kukimbiza mbwa. Kwa sababu wao wanasajili ujanja ujanja.
Nataka kuangalia
Wewe angalia timu inavyocheza. Safu mbili chuma.
uongozi wa Yanga
Inawekwa chuma, watu tusamehe ndio wachezaji wao. Kama kibabake mtoto nyumbani.